Kama unavyoona hapo ni video hii inamuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi akisalimiana na Clatous Chota Chama, lakini pia akisalimiana na Prince Mpumelelo Dube, nyota wa zamani wa Azam Football Club. Na speaking about Miguel Gamondi, tunazungumzia moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufundisha soka. Ni moja kati ya watu ambao pia anaishi friendly kabisa na Young Africans. Ni kocha huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine anampa maelekezo Clatous Chota Chama namna ya kuishi ndani ya kikosi hiki cha Young Africans, na ni njia pekee ya kuishi ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha anatoa 100%, ana provide kile ambacho anaweza kuprovide ili kila kitu kiende vizuri. Na ni nyota wa zamani wa Simba Sports Club ambaye ameamua kujiunga na Young Africans akiwa mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kutamatika pale Simba Sports Club. Lakini mambo yalikuwa ni mengi sana nyuma ya pazia. Ni kitu gani hasa ambacho pengine Young Africans itakwenda kunufaika kwa Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye amehudumu ndani ya kikosi hicho kwa muda mrefu, na so far so good, tunafahamu vyema juu ya uwezo wake na kwa nini asingeweza kustaafu mpira ama asingeweza kuondoka nchini kwenda kujiunga na klabu nyingine ya nje ya nchi tofauti na mwasimu wake. Anafahamu vyema juu ya pressure, lakini pia anafahamu vyema juu ya namna ambavyo timu hizi mbili zina kile kitu kinaitwa rivalry, yani enmity, yani ule uadui ama uhasama ambao mara nyingi huwa unazungumzwa katika positive, katika kwa namna fulani hivi kuweka vitu positive, lakini speaking honest ni kwamba Simba Sports Club ni wahasimu, ni watu ambao si rahisi sana kwa kuta wakiwa katika chungu kimoja wana share chakula kimoja. Ni watu ambao wapo katika mazingira ya kukinzana, na this time around tunamuona pia hapa Pacome Zouzoua akiwa na Farid Mussa, lakini pia kuna ya Mudathir Yahya na So far so good. Wapo wachezaji wengine wengi wazuri ambao kimsingi tunafahamu juu ya uwezo wao jinsi ulivyo, tunafahamu namna ambavyo wachezaji hao wanaendelea kushika hatamu, wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kuonyesha uwezo wao ndani ya kikosi cha Yanga Africa.